Nimekuwa nikiambatana sana na mwanangu sana Farhan Jiyara Kiam mwenyewe, moja kati ya watu ambao ni wachambuzi wakubwa sana wa soka hapa nchini Tanzania, na pia niliweza kukusogezea moja kati ya makala ambayo aliyoweza kuiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akimzungumzia Mohamed Dewji. Sasa leo amekuja na hii nyingine, anasema ameamua kutomuelewa Mo Dewji, mmeingia mtegoni. Nikukumbushe pia unaweza kuachia comment hapo chini tufahamu kwamba wewe unatupata ukiwa wapi. Hebu tuende sawa, alafu tufahamu ni kitu gani ambacho leo nakusogezea. Nakukumbusha tena kwa mara nyingine, hii ni Talent TV. Anasema nimesikiliza interview zote za tajiri kijana Afrika Mo Dewji. Nimetafakari kila alichokisema, ila headlines za wengi zimeenda tofauti na kile alichomaanisha na wengi wameelewa tofauti na alichomaanisha. Mo Dewji amerejesha mpira kwa mashabiki na wanachama wa Simba ambao wengi walipaswa kumuelewa, ila bahati mbaya hawajaelewa. Mo ameongea vitu vikubwa sana na vina maana kubwa sana. Shabiki wa Simba, sikiliza. Mo Dewji analalama kuwa kuna watu wanakwamisha mchakato wa mabadiliko. Kuna watu anasema kuna watu amesema anawafahamu. Kuna ubaya gani Mo kuhitaji kila kitu kikamilike ili klabu isimame wima kwa miguu miwili? Mo anaweka pesa zake sehemu ambayo bado hatima yake haijulikani kwa kuwa mchakato haujakamilika. Mo amepanua bajeti mara 10 kutoka bilioni 2 mpaka bilioni 20 kwa mwaka. Kwa nini asiongee kama anakwamishwa? Mo ana hoja nzuri sana, anahitaji mashabiki na wanachama waamke kwa kuwa mabadiliko yalipitishwa na wanachama wote, hivyo anataka waielewe katiba. Hapo kosa lake ni nini? Lakini anapambana asilimia 51 za wanachama ziwe na nguvu ili zisaidiane na asilimia 49 zake. Hapo amekosea nini? Mo Dewji ndani ya Simba sio suala la biashara tu, bali position ya kweli kutoka moyoni mwake. Leo hii anawekeza kwenye timu za vijana kuanzia under 14, 16 na under 20. Unaweza kuelewa namna gani pesa zitamwagwa kuanzia wataalamu na huduma zote. Leo hii watu wanapiga kelele kuhusu Mo Dewji Foundation nyuma ya jezi. Wanafahamu kuwa ndio mfuko utakaoenda kudhamini watoto wa timu za vijana kuanzia elimu wanazosomeshwa na pia gharama za kuishi watatafutiwa familia Dar es Salaam. Hapo tajiri anakosa gani? Tumeshindwa kumwelewa. Yes, Mo anahoja. Tajiri gani angekubali kuendelea kutupa hela sehemu ambapo bado hatima ipo juu juu inaelea? Tajiri gani angeendeleza long term plan wakati hajui hatima yake? Ni swala la kimchakato. Mashabiki na wanachama kadhaa wamechagua kutomuelewa wakati ambao Mo alipaswa kueleweka zaidi na kupewa support. Sio kwamba anasimanga, ila ni ukweli kuwa mchakato umekuwa mgumu na muda unakwenda. Amechagua kutomuelewa tajiri Mo, anawakumbusha kuhusu heshima mawazo yenu mliopitisha kwenye mkutano mkuu. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika Farhan Jiyara ama Kiamu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na Mohamed Dewji, mmoja kati ya matajiri wakubwa vijana lakini pia matajiri wakubwa hapa nchini Tanzania. Wawekezaji tunaofahamu ni mkubwa sana katika klabu ya Simba. Langu jina Ali Mshano, ukiniita Ali Swaleh pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Sina la ziada. Bye bye.